Kwa majina anaitwa Dr. Maguha Stefano, ni meneja wa huduma za kinga kutoka katika taasisi ya saratani ya Ocean Road. Tuko hapa katika hiyo hospitali ya rufaa ya kanda ya kusini Mtwara kwa ajili ya kampeni ya uchunguzi pamoja na matibabu ya saratani. Tuko hapa pia kwa ajili ya kutii agizo la Mheshimiwa Rais alilolitoa kwa hospitali hizi za kibingwa, kama ya kwetu ni hospitali ambayo ni ya kibingwa ya saratani, kuja katika hospitali hizi za rufaa kwa ajili ya huduma za uchunguzi lakini matibabu. Kwa hiyo kama taasisi pia ni kazi ambayo watu wanaifanya kwa ajili ya kuweza kuelimisha jamii kuhusiana na magonjwa ya saratani, lakini pia kufanya uchunguzi pamoja na matibabu. Kama tunavyofahamu kwamba wagonjwa wengi tumekuwa tukiripoti kwamba wanakuja hospitali hususan katika taasisi ya saratani Ocean Road wakiwa katika hatua za mwisho za ugonjwa. Tafiti zinaonyesha zaidi ya asilimia 75 ya wagonjwa ambao wanafika katika taasisi ya saratani ya Ocean Road wanafika katika hatua kubwa za ugonjwa ukiwa wamechelewa. Kwa hiyo ndio maana tunakuja kwenye hospitali hizi, na hivi kuanzia leo tarehe 8 mwezi huu wa 5 mpaka tarehe 12 tutakuwa tumeweka kambi ya uchunguzi pamoja na kutoa elimu na matibabu ya saratani hapa. Kwa hiyo tu niwaalike wananchi wote wa mkoa wa Mtwara pamoja na pembezoni ambao wako katika mikoa ya jirani waweze kufika katika hospitali hii ya rufaa ya kanda Mtwara kwa ajili ya kupata hizi huduma. Hapa pia tutakuwa tukijengeana uwezo na madaktari wa hapa pamoja na wataalamu wengine wa hapa, tukibadilishana utaalamu, lakini pia tutakuwa tukitoa mafunzo ili lengo kubwa ni kuweza kuwagundua wagonjwa mapema na kuweza kufika Ocean Road kwa ajili ya matibabu. Lakini kingine ni kuweza pia kurahisisha rufaa. Manake kama tunavyofahamu kwamba wagonjwa wengi mpaka kufika Dar es Salaam inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo pia kuweza kurahisisha rufaa za wagonjwa ambao wanahisiwa kuwa na saratani kutoka hapa katika hiyo hospitali ya rufaa ya kanda mpaka Ocean Road. Kwa hiyo pia kutakuwa kuna mwendelezo wa mawasiliano ili wagonjwa pia wasipate changamoto kufika Ocean Road. Wafike moja kwa moja kutoka hapa mpaka Ocean Road, wanafata matibabu kwa uhakika. Kwa hiyo niwaalike tu na niendelee kuwasisitiza wafike kwa ajili ya huduma hizi. Kingine kikubwa ni kwamba huduma hizi tutazitoa bila malipo yoyote. Serikali yenyewe imegharamia. Kwa hiyo vipimo pia vitafanyika bila malipo, vipimo vya kuchunguza saratani. Kwa sababu kuna wataalamu wa vipimo vya kinyama tunaita patholojia pia wako hapa, timu imekuja na hao wataalamu watafanya hivi vipimo na itakuwa bila malipo. Na saratani ambazo tunazifanyia uchunguzi zaidi ni zile ambazo ni changamoto ama ni tatizo nchini kwetu. Saratani ambayo inaongoza kuwa na wagonjwa wengi ni saratani ya mlango wa kizazi, zaidi ya asilimia 44 ya wagonjwa wa saratani kwa kina mama ni saratani ya mlango wa kizazi. Tutaifanyia hapa uchunguzi na itakuwa bila malipo, lakini saratani ya matiti na kwa upande wa kina baba tutawafanyia uchunguzi wa saratani ya tezi dume. Hii uchunguzi huu tunaufanya pia kwa njia rahisi, utaalamu umeongezeka, kwa hiyo tutafanya tu kwa kipimo cha damu na ndani ya muda mfupi, wastani dakika 15 watapata matibabu, watapata vipimo na watajua hali zao za saratani. Kwa hiyo tu niendelee kuwasisitiza pia akina baba, manake wakina baba wanakuaga wazito kufanya uchunguzi ama kwenda hospitali. Kwa hiyo wafike, watafanyiwa hivi vipimo kwa muda mchache na ni kwa njia ya damu tu ili waweze kubaini afya zao. Nikumbushe tu kwamba saratani inatibika, lakini endapo itagundulika katika hatua za awali. Ukichelewa ni kweli saratani inakuwa ni ngumu kutibika. Lakini kingine nisisitize kwamba watu wote waje, wananchi wote kwa ujumla. Sio kwamba unajisikia tu una dalili fulani ndo uje. Sisi lengo letu pia ni kuweza kuwafanyia uchunguzi wale ambao hawana dalili kabisa. Ambaye hana dalili kabisa ndio muda mzuri wa kuweza kuchunguza saratani, kwa sababu katika hatua za awali saratani haina dalili. Kwa hiyo sio kwamba wenye maumivu, wenye dalili zozote ndio waje, wale pia ambao hawana matatizo yoyote ndio wateja ambao tunawahitaji, ili hata kama tukiwabaini wanakuwa katika hatua za awali ambazo Zinatibika. Lakini kingine pia niweze tu kumshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na uongozi mzima, serikali kwa ujumla, kwa kuweza kutupatia njia za matibabu ya saratani ambazo ni za kisasa zinapatikana katika nchi zilizoendelea. Kwa sasa zipo Ocean Road. Kwa hiyo wananchi pia ni fursa ya kuweza kuwahi matibabu, serikali imewawezesha, tiba inapatikana hapa hapa nchini. Kwa hiyo
Kuhusu ujio wa kampeni ya taasisi ya Ocean Road ya kufanya uchunguzi na matibabu ya saratani kwenye hospitali yetu, ni jambo ambalo kwa kweli kama hospitali tumelifurahia sana na tunashukuru kupata hii nafasi kuchaguliwa katika hospitali zilizoko Mtwara, tukapata nafasi ya kuweza kuwa host kwa ajili ya hii kampeni. Ningependa pia kutoa shukrani kwa serikali na Wizara ya Afya kwa ujumla kwa kuwawezesha madaktari kuja kufanya hii kampeni katika hospitali yetu na mkoa mzima wa Mtwara. Pia ningependa kutoa wito kwa wananchi wote wa Mtwara wafike kwa wingi. Kampeni hii ya uchunguzi inafanyika bure na sio kwa wagonjwa wale wanaohisi na dalili, kwa sababu ugonjwa wa saratani unaweza ukaanza kwa mtu na asiwe na dalili yoyote. Kwa hiyo ningependa sana kuwaomba watumie hii nafasi, wafike kwa wingi, jinsia zote, wanaume, wanawake na watoto, ili waweze kufanyiwa uchunguzi, na kwa wale watakaoonekana na tatizo watapata ushauri na matibabu mengine yatakayoshauriwa na wataalamu hawa.
Naitwa Saidi Alimoja Nguyu, ni mkazi wa Mtwara mjini, mtaa wa Ufukoni Stand. Tuko hapa katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda ya kusini Mitengo. Nilikuja hapa kwa makusudi hasa kuja kupima saratani ya tezi dume, kwa sababu tulikaa huko mtaani tukasikia matangazo yanapita mitaani. Niliposikia hii nikaona fursa hii ni muhimu sana. Kwa hiyo nimekuja, nimefanyia vipimo hivyo na nimepata majibu. Nashukuru sana. Naichukua nafasi hii kupongeza uongozi wa serikali ya Tanzania kwa ujumla, kwa sababu huu ni mkakati maalum mnavyoona wa kuweza kuhakikisha wananchi wake wanakuwa na afya njema. Kwa hiyo fursa kama hii, labda mimi nitoe wito kwa watu wengine, yeyote mwananchi yeyote anaposikia taarifa kama hizi, basi ni vizuri akashiriki naye akaweza kupata vipimo. Ni vizuri zaidi mtu kujua hali yako kulikoni unakaa na wasiwasi.
Kwa majina naitwa Sofia Claudio Saidi, ni mkazi wa Newala ndani ya mkoa huu wa Mtwara. Niliposikia tangazo hili la kuja kuchunguza habari za saratani, nimekuja kwa sababu pia nilikuwa nahisi kitu kama hicho. Kwa hiyo baada ya kuja kweli nimekuta matibabu yanapatikana vizuri, na hii naweza nikasema pia naweza nasema kama naishukuru serikali. Maana hii itakuwa ni kazi ambayo serikali yetu ndani ya Wizara hii ya Afya inataka wananchi wake wawe katika afya mzuri, na ndio maana wakafanya kampeni hii. Pia nashukuru pia hata hawa wahudumu ambao wanatuhudumia ni watu wakarimu sana, wana lugha nzuri, wanakufuatilia kwa upendo kabisa. Kwa hiyo kweli tunashukuru. Nashukuru sana kwa hatua zote ambazo nimezipitia na nimeona kweli ningejua mapema kama mambo haya yanavyokuwa, nisingekuwa pengine na woga, pengine kitu kingine kinachotuumiza wananchi ni woga. Woga ndio unatuumiza sana kwa sababu hatujui maana ya saratani, sijui hiyo saratani ina madhara gani au inatibika. Kwa hiyo ndio hiyo hivyo.
Naitwa Mwanahamisi Mohamed Chikota, naishi Mtwara, mtaa Tandika. Nimekuja kupima saratani ya matiti na shingo la uzazi. Nashukuru sina tatizo lolote, na wale wote waliokuwa nyumbani wahamasike, waje wapime, wajue matatizo yao.